Na shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa nyumbani IDWF linataka serikali kutunga sheria itakayowakinga wafanyikazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Shirikisho hilo limedai kuwa wafanyikazi hao wanaachwa kunyanyaswa na waajiri wao ilhali wao pia huchangia katika ujenzi wa taifa.
Shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa nyumbani IDWF linaitaka serikali kutunga sheria itakayowakinga wafanyikazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali, Albert Njeru, amesema sheria bayana itahakikisha wafanyikazi hao wanafurahia uhuru wa kutangamana na wanaruhusiwa kushiriki katika majadiliano kuhusu mishahara yao.
Over 50 countries out of 102 have already ratified. Why is Kenya lagging behind? We are part and parcel of the international communities. We are well represented by the minister, by the cabinet secretary, Minister of Labor, and there we are, including Federation of Kenya Employers.
Na tukizungumzia swala la migrant domestic workers, Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo inatoa wafanyakazi wengi sana kwenda katika nchi za Uarabuni. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuwekea kipaumbele hili swala la wafanyakazi wa majumbani katika kuboresha maslahi yao.
Njeru ametoa wito kwa serikali kuhakikisha ina sera bayana na mataifa ya Ghuba ambayo itahakikisha ulinzi wa wafanyikazi hao na familia zao.
The law of the government needs to come in to give us the best environment so that workers across the country are recognized, the workers, and approached and feeling they are part and parcel of generating of the country GDP.
Wakati huo huo, shirika la maendeleo ya wanawake limetoa wito wa usaili wa kina na ukaguzi wa mashirika yanayohusika katika usajili wa wafanyikazi wanaoelekea katika mataifa ya Ghuba ili kuzuia visa vya unyanyasaji vinavyoshuhudiwa. Mwenyekiti wa shirika hilo Rahab Mwiu amesema inasikitisha kuwa serikali imekosa kuwalinda watu wake wanaotafuta ajira katika mataifa ya Ghuba.
The story which has been circulating and many others tells us there is some lapse of information. It will be nice for the government, and we are talking about the Ministry of Foreign Affairs, to even get to know these agents. Let these girls be taken through a particular training. This is where you are going. This is the job you are going to get. But we see a lot of business in this where it is as long as the girl has paid the 50,000 or whatever money it is, now wewe unaelekea baharini. When you land there, truly you are on your own. Does your embassy know you are there? Who should be taking care of that? Those are the questions we are asking.
Kamchemenza, Darubini.